Wanachama simamizi wa msikiti mmoja mjini Kakamega wameiandikia barua ya malalamishi afisi ya tume ya kuangazia utendakazi wa umma na ile ile ya mahakama JSC kulalamikia kile wanasema ni mienendo ya baadhi ya majaji katika mahakama ya Kakamega. Wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa msikiti wa Jamia eneo hilo Kassim Wataka, wamedai kuwa baadhi ya viongozi wa msikiti huo wamekuwa wakifuja fedha za Waislamu kinyume na sheria, huku juhudi zao kupata mwafaka mahakamani zikitatizwa.
Tulikuja tukagundua baadhi ya wale masignatory wamevuja pesa za Waislamu, na ndio tukachukua hatua ya kuwapeleka kotini, na tukaamua pia sisi kama kamati tuandike minutes, tukaenda tukawatoa kama signatory.
Ombudsman wachukue hii kesi, wachunguze Bildad Ochieng, sababu ni jukumu yao kikatiba hao kuchunguza wale majaji ambayo wanashukiwa ya kuwa wamefanya ufisadi. Ya pili, mimi nitaongelea tumeappeal hii kesi yetu kwa Court of Appeal. Tumeappeal kesi yetu ya appeal ni kesi namba 30 of 2020, na tunaomba koti ya Kakamega County haki.
Sawa, ingelikuwa je, Waislamu wa Kakamega pesa zao zimefujwa, wamekuja kotini, inatakana mahakama iwasaidie pesa zisifujwe. Vipi unachukua tena pesa unarudisha account, unarudisha katika wale watu ambao walikuwa wamefuja pesa? Tunamwomba Mheshimiwa Rais aingilie kati kwamba Jamia Mosque achukue hatua, sababu hawezi idhinisha majaji wengine kama bado ndani ya system kuna wale ambao wako corrupt.